KULAANIWA KWA MTINI. KULAANIWA KWA MTINI. KULAANIWA KWA MTINI. Marko sura ile ya 11, tutasoma tu mstari wa kwanza, alafu tutaruka tutakwenda kusoma mstari ule wa Marko sura ya 11 mstari wa 20, baadaye tutaruka tutasoma mstari wa 20. Marko sura ya 11 tutasoma mstari ule wa 12, samahani, alafu tutasoma mstari wa 20 mpaka mstari, tutaruka tutakwenda mstari wa 20 mpaka mstari wa 25. Marko 11 12 mpaka 14, alafu 20 mpaka 25. Biblia inasema hivyo. Tutasoma mstari hii, tutachambua mstari hii chini ya kichwa, lakini anayo authority, ana mamlaka. Amen. Gari zote zinamuogopa. Zinamuogopa kwa sababu gani? Kwa sababu ana mamlaka. Amen. Kwa hiyo gari haziangalii urefu wa yule mtu, ufupi wa yule mtu, zinachoangalia ni mamlaka. Kama huna mamlaka, ukivaa suti kama hivi ukaenda barabarani kusimamisha gari, zinakugonga. Ni kweli? Umevaa suti lakini huna nini? You have no authority. Kwa hiyo zile gari hazikutambui kisheria, driver hakutambui kisheria, kwa hiyo anakugonga, unakufa. Kwa hiyo kinacholeta nguvu ya trafiki ni mamlaka. Wanatambua nguo hizi, sare hii ni jeshi la trafiki la Tanzania, sare hii ni jeshi la trafiki la Kongo, Burundi wanavaa nguo za blue kama imaiki trafiki. Unakuwa unajua sheria za pale. Sehemu nyingine wana nguo fulani, wana nguo za jeshi kama Kenya, anaweza kuvaa nguo nyingine huku lakini koti ikawa la kijeshi, ni trafiki. Kwa hiyo ukijua mamlaka ile alionayo, unatambua kwamba huyu, unasimama upesi sana. Unachoogopa, unaogopa mamlaka ya nchi ile husika. Amen. Nimesafiri kwenda Kenya kupitia mpaka wa Busia kule, ama Maraba kwa upande wa Kenya wanaita Maraba, Waganda wanaita ni Busia. Mparefu sana, unapita Jinja unaingia kule, kote huko ni traffic barabarani. Kama ni mgeni, tulikuwa na driver mmoja mgeni, anatii sheria kuliko wenyeji. Anajua kosa moja linakupeleka ndani. Katika kwenda kwetu usiku, maana tulisafiri usiku kukucha kuifikia Nakuru ama Nairobi, ni usiku kucha. Kwa hiyo tukiwa tumefika Eldoret usiku sasa umeingia. Wakati huo kulitokea ajali nyingi Kenya, polisi ikawa imezuia gari zisafiri usiku. Na sisi hatuna kama kufika Machakos ni siku yenyewe hiyo, inabidi tuondoke usiku kucha. Nikawaambia wale walioko kwenye gari, driver anatetemeka, nikamwambia washa gari twende. Tutakutana, tukikutana na jambo lolote tutaamua tukifika hapo. Amen. Driver kaendesha, hatukwenda mbali sana, tumepita kilomita kadhaa, tumepita vijiji kadhaa, tunafikia wapi? Mkono, wanabunduki. Wapi wazee wa Tanzania, mnaenda wapi? Tukajieleza, bana tunaenda mahali fulani na muda umeisha, turuhusi kusafiri usiku kabisa kabisa kabisa. Tukashushwa wote. Baadaye tukapandishwa wote baada ya kujieleza. Haya, nendeni, lakini sijui kama mtafika. Kuna trafiki kwa imejaa njia nzima, hamtafika. Tukamwambia twende. Tukaondoka tena. Driver anatii sheria zote, anaogopa kuliko maelezo. Hajawahi kufika ile nchi. Kama ni mgeni ndio unakuwa mwoga kuliko mtu mwenyeji. Hatimaye hatukwenda mbali, tukaona defender nyuma inawasha taa, mwa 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 mwa. Tukaweka gari kushoto. Traffic akasema kweli tunaamini nyinyi mnaenda, hamna ubaya, lakini hamtaweza kwenda leo, mtufate sisi. Tukawafuata mpaka kituo cha polisi kikubwa cha Eldoret, tukalala hapo mpaka Kesho yake. Amen. Tukaamka kesho yake tena tunaondoka alfajiri. Tumeenda hivyo, dereva anaogopa kila anapomwona traffic brake, hata kama mahali si pa brake. Lakini akiona tu ni traffic, kuna kitu kinaingia ndani mwake, anaogopa mamlaka ile. Amen. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, mahali hapa Yesu anauambia mtini unyauke. Ukanyauka kesho yake. Haleluya. Labda kabla sijaja hapa, tulienda Burundi. Burundi nguo zao zote ni blue kama mic hapa. Bunduki mkononi. Kila interval fulani kuna traffic. Tunasimamishwa kila beria, tukionekana wageni ndio kabisa wanajua ni mahali pa kupata hela. Kenya beria zao wanakuambia kabisa, kama Magufuli hali rushwa, sisi tunakula. Kwa hiyo lete hela. Lete hela, wanakuambia kabisa, lete hela. Unatoa 50. Unavuka 50 ya Kenya. Anaangalia, haya iko pita, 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 pita. Unaenda kwingine unawakuta, hapana toa hela. Hebu angalia angalia huko. Nyinyi watu, anagonga kwenye mlango, leta hela. Anapiga kwenye madirisha. Ukizubaa wote mtakuta abiria mnatoa hela. Inabidi aweko kiongozi wa msafara ndio anazungumza nao. Unavuka mpaka beria zote wanakudai hela, sio kwa yale, ni lazima. Amen. Na wako tayari kuisimamisha gari hata kuitoboa kwa bunduki kama hutoi hela. Ukiwapa hela wewe ni rafiki yao. Amen. Wako wazi kabisa, hawajifichi. Sema kama Tanzania hapana kupokea hela, sisi tunapokea hela. Hatuwezi kukaa na baridi hii eti tunangoja. Leta hela. Wazi wazi kabisa. Tukaenda Burundi, barabara yote ni polisi na bunduki. Tukasumbuliwa tena mpakani, maeneo fulani, interval fulani, traffic, interval fulani, weka gari kushoto, weka gari kushoto. Kulia sehemu zingine kama za Burundi. Hatimaye wale wanazungumza, wanaangalia, tukapata mtu mmoja askari kutoka Burundi, akalazimika toke kule aliko atufate mpakani, atuambie hamtafika leo hapa. Mkija wenyewe mtasimamishwa kila belia. Sasa mimi ndio mtakuwa mnayejibu maswali yao. Kweli akaingia kwenye gari akatusaidia sana. Alikuwa na gari yake mbele, akifika kwa trafiki wenzake anamwambia ni wageni wangu, ni wageni wangu, mpaka tunaingia mjini. Amen. Lakini nitaka kuzungumza nini? Ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba mamlaka inaogopwa. Haogopwi mtu, inaogopa nini? Mamlaka. Kwa hiyo mamlaka ya Yesu, ameulani mti, mti ule umenyauka. Wanafunzi wake walipomuona anaomba hawakumuelewa. Walijua angeomba sana, angepiga magoti, machozi angemtoka, damu ingemtoka, angelia sana, angekemea sana, lakini walimsikia anazungumza, mti unyauke. Kesho yake mti ule ukafanya nini? Wale ndio wakapata lile somo la mti umenyauka kwa sababu Bwana aliulani. Wakamwambia, Rabi, mti ule ulani unauona umenyauka. Hata ni Yesu akuinua shingo kutazama. Aliwaambia tu, mwaminini, mwaminini, myaombayo mkiwa katika kuomba, aminini kwamba ni ya kwenu. Hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Bwana. Tunajifunza mambo mawili hapa kama wanafunzi wa Biblia. Wakati wa Yesu kulikuwa na wakati anaomba papo kwa papo, pepo wanatoroka, wanaondoka. Kwa mfano, angalia Marko 5. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu yeyote Alikuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na hapa, na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu alimwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyo. Tuseme wote, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyo. Ndio. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa sababu tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi, palikuwa na kundi, palikuwa na kundi. Mstari wa ngapi? Wa 12. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika mstari wa 10, wa 11. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremkia kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa baharini. Amen. Wamekufa baharini. Yule mtu amekuwa mzima. Yule mtu amekuwa mzima. Mstari wa 15. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake. Wameona niko sawa sawa, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Tuishie hapo. Amen. Hapa huyu mtu ana pepo, anakutana na Yesu. Yesu amwagii maji, Yesu amwambie habari ya chumvi, Yesu amwambii nenda kalete pesa, anasema tu, ewe pepo mtoke mtu huyu. Lile pepo wote wakamsii Yesu asiwapeleke nje ya nchi ile. Nao wakaomba na Yesu akawasikia, akawapa ruksa. Wakaenda kwa nguruwe, nguruwe wote wakafia baharini. Amen. Lakini amepona instantly, mara baada tu ya kuombewa kapona. Lakini tunaona hapa katika Marko ameomba mtini, mti umenyauka baada ya siku, kesho yake. Wakati anaomba hakuna kilichotokea katika macho ya kibinadamu. Kesho yake ule mti umenyauka. Tunajifunza kama wanafunzi wa Biblia, yako mambo unapokuja kuombewa yanaweza kupona siku hiyo hiyo unayokuja, ukapokea muujiza wako siku hiyo hiyo. Lakini kama usipopokea siku hiyo hiyo, usikate tamaa, endelea kuvumilia. Unaweza ukapokea muujiza wako labda siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne au siku ya saba. Usikate tamaa, mbona nimeombewa lakini sijapona. Tatizo la mwanadamu, wanahitaji majibu ya haraka, wana haraka sana. Biblia inatuambia Mungu hakawii wala achelewi wala hawai. Sisi tukiwa tuna haraka katika majibu ya maswali yetu, tunataka kuolewa sasa, tunataka kuoa sasa, mwisho wake tunaoa majini, tunaolewa na majini. Tunataka hela sasa, mwisho wake tunakwenda Freemason, tunaua familia zetu, tunaua watoto wetu, tunaleta madhara. Unataka pesa sasa, kila anachokitaka mwanadamu anakitaka sasa hivi kwa haraka. Yaani unamwombea mtu asipopona anajiuliza, mbona nimeombewa lakini sijapona? Nimekuwepo jana sijapona. Yaani nimerudi kanisani mguu bado ninachechemea. Nimeombewa lakini naona vitu vinatembea ndani ya mwili wangu, ndani ya nyumba. Nimeombewa lakini nimefeli mtihani. Yeah, mtihani wa majaribio nimefeli, nimetoka kwenye maombi, sijaona hiki, sijaona kile, sijaona kile. Biblia inasema usiwe na haraka katika kupokea majibu ya Mungu. Mungu anajua nini unachohitaji. Mungu sio mjinga. Mungu anafahamu unahitaji nini. Ukishaokoka tumia maarifa, ujue Mungu wangu ana uwezo juu ya tatizo langu, ana uwezo juu ya magonjwa yangu, anayo mamlaka kuyaondoa haya, Anayo mamlaka kunipa mume, anayo mamlaka kunipa uzima. Nitamwamini na kumtumikia katika jina la Yesu. Ukimwendea Mungu usimfosi, usimlazimishe kwamba nataka leo, nataka kesho. Usianze kunungunika, mbona sijaona lile. Wewe endelea kutumaini tu, endelea kukiri tu, tumia ulimi wako kupokea uzima wako katika jina la Yesu. Tatizo letu sisi tunakata tamaa, ni wepesi kukata tamaa, lakini ni watu tunaotaka haraka sana. Muujiza wangu utokee upesi sana. Umefeli jaribio, umefeli mtihani ya kwanza, huenda wa pili ambao ni muhimu ukaufaulu, lakini wa kwanza tu umeshakata tamaa. Yaani mimi naona sijui kama nitashinda, naona nakata tamaa vile, naona kama siwezi vile. Ibilisi akisoma hiyo akili anatuma mapepo yanakuchukua. Ibilisi anatushinda kutokana na yale tunayoyawaza. Tunamwazia Mungu vibaya, tunawaza kukata tamaa, tunawaza hela upesi sana. Ibilisi husoma mawazo, akijua udhaifu huyu mtu ni huu, basi hutuma pepo ama hutuma mtu kulingana na kile unachokiwaza kichwani mwako. Amen. Mwangalie mtu anayetaka hela sana. Taka hela sana, nataka kutoboa. Sio natoboa, anaenda wapi? Nataka kupita. Nataka kwenda huko mahali. Anakuwa na wasiwasi kila kinyanyuka, akiangalia mchana uelewi, ukiingia usiku hauelewi, anaona mambo yote ni kizungumkuti, maisha yako pale pale tu, kila kitu kimekwama, haoni breakthrough, anaona kila kitu anasema nitapata hela, nikipata hela. Ibilisi akisoma ile hali ya mtu kutaka hela, hawa ndio wengi upelekwa Freemason, wengi ndio utozwa pesa na kunyang'anywa familia zao. Akija kwa mtu kama mimi siwazii hela yoyote, Ibilisi hawezi akanipata, wala haleti hilo ni shambulizi. Amen. Aji mchungaji, ukiwa unataka sana hela, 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 unahubiri hela tu wakati wote, ndio mwisho wake unaanza kuuza maji, unaanza kutapeli watu, unauza mafuta, unaanza kufanya vimbwanga vimbwanga, alimradi uonyeshe miujiza feki tu ili uonekane unataka hela. Ndio wengine hujiingiza kwenye maono yasiyo ya kwao, kudanganya watu. Uleta vitu, uleta mikojo, uleta maji, uleta ni mavi ya tembo, uwalisha watu, mradi kuwadanganya tu. Uanza kufanya vituko. Ulisha baba, ulisha baba. Ninaona. Haya yanaanza kutoka mtu anataka kuwaibia watu. Kwa hiyo lazima uzungumze lugha ambayo hawaijui, uwatishe. Ni kama kwa mganga tu, ukienda anakutisha, geuka nyuma, usitazame huko. Unarudi nyuma nyuma, hujui unakoenda. Haya njoo. Endelea kuimba wankoma, simama. Mara anyanyua vibuyu, ruru, unaogopa. Furaha ya mganga ni kuona wewe unatetemeka. Ukitetemeka ni rahisi kuibiwa. Amen. Lakini akisema ufumbe macho ukatazama, anaanza kushtuka, huyu bwana huyu huenda akanielewa, atakutimua. Anaanza kutisha ili ufumbe. Hata ukienda kwa wachungaji, manabii wa uongo, akisema fumba macho, ni wakati wa kutabiri, ukikaa tu namna hiyo unawatazama, atatumwa mtenda kazi. Wewe vipi? Mtu mmoja alienda kanisa moja huko sijui wapi huko Mbagala, akakutana na nabii wa uongo, akamkodolea macho. Sasa ni saa ya kununua maji, Mungu ameshajibu, nabii mkuu anaombea maji, maji akaombewa, kila mtu anunue. Yule akakaa na anamkazia macho. Alipokaa pale madhabahuni, nunua, watu wote wakanunua. Akawa yeye peke yake alishasikia hili somo la kutoka kutumia maji, akakataa kununua yale maji. Akaitiwa mtendakazi, mwambie huyo anunue maji. Yule akamwambia, bwana, mimi imani yangu hainiruhusu kutumia maji. Akasema kama hauwezi kutumia maji utoke nje. Wakamtoa nje. Yaani utaka wote muwe wajinga. Amen. Wote muwe wajinga. Lakini ukijua kweli, kweli ndio inakuweka huru. Ukienda nje ya nchi, ukaenda Kampala, ukaenda Amerika, ukaenda Australia, ukaingia kanisa lolote, ukikuta wanatumia maji, mafuta, kuna wengine wanaita Spanish oil, vitu mbalimbali tu wanavileta, wanauza. Ujue makanisa kama haya hayatokani na Mungu pase. Amen. Wakishaanza kuuza maji, mafuta, hata kama wauzi wanakupa bure maji, Mungu akutumia vitu hivyo. Mungu atumii hivyo vitu, Mungu ategemei hivyo.
Tunajifunza hapa, anakemea pepo kwa mtu kichaa, anasema ewe pepo mchafu, maneno tu. Mungu aliumba ulimwengu kwa neno tu. Je, alishindwa kutumia maji? Alishindwa kutumia oili? Vyote hivyo akutumia, alisema paweko nuru, iweko anga, ikagawanye kati ya hiki na kile. Siku saba anasema tu maneno. Lakini ukienda mahali popote ukakuta watu wanatumia maji, vyakula, matunda, tusiende hapo, tusiingie hapo, tutoroke hapo, tutoke hapo katika jina la Yesu. Na wengi wanaonipigia niwaombee, wengi na waambie jambo la kwanza, ulishatumia maji? Ndio naambia tubu. Kamwage maji hayo, katupe hayo, tubu. Jana usiku naongea na mtu mmoja kutoka Norway. Dada huyu ameteseka, amekunywa maji, ana mafuta, amenipigia picha, amenitumia Spanish oil. Anasema haya ndio ninatumia. Nikamwambia sitakuombea. Kama unatumia Spanish oil, endelea na oil yako hiyo. Kama umesikia Mchungaji Robert anaweza kuomba, basi kwanza mwaga hayo vitu, tupa, toa. Nikamwambia kama unataka nikuombee lazima ubadilike. Ubadilike completely. Kama unataka muujiza wa Mungu, badilika. Utupe mafuta na maji amepewa na fungu fungu hizi na kalenda na brochure fulani fulani hivi. Kama vyote vya nabii huyo alimtaja kutoka Nigeria vitupe. Alafu ndio unipigie simu nikuombee. Na nenda kwa Robert TV Tanzania, angalia vipindi vitatu. Alafu ndio unipigie simu nitakuombea. Sikuishia hapo. Lakini nikamwambia, unaona dada, hizi kama bado ana nywele bandia, ana wigi, ana human hair ambazo amenunua dukani, ana kucha zake ndefu mpaka hapa, zina rangi nyekundu, ana vitu mbalimbali, makeup mbalimbali. Nikamwambia kama unataka kupona nitakuombea, lakini lazima vitu vya kigeni uvitupe. Amen. Ameandika Kiingereza, message ndefu sana, nikamjibu kwa Kiingereza, baadaye akapiga tuka. Lazima vitu vyote hivi ufanye nini? Artificial hair, artificial nails, artificial nini, vyote tupa. Kesho yake asubuhi alipanda gari, anasema naenda mjini baba askofu. Nakwenda saluni, walimu vitu vyote hivi, waondoe vitu vyote. Waondoe rangi za kucha na haya mafuta yote ninaenda kuyamwaga. Niko njiani naenda saluni, nitakupigia jioni nikirudi. Ndio, na ameenda kweli, amenyoa vyote vyote, katoa makucha yale yalikuwa ameshaharibu mpaka huko, akasema nitayangoa yote, alingoa. Ananipigia picha sasa ni mtu mwingine kabisa. Aha. Nikamwambia sasa nakuombea. Nakuombea. Alipopata maombi nguvu zinaingia, akaanza kupata usingizi. Alikuwa ni mtu ambaye amekata tamaa kabisa ya kuishi. Kidogo ajinyonge, kidogo ajinyonge. Amekata tamaa, anajiona hafai, anasema nimefanya kila kitu, kahaba kila kitu, sio ni faida. Nimeenda Freemason huko, wamenivisha kitu kichwani kama mapembe. Ukienda kwa mganga kuna kitu kama mtungi anakuwekea kichwani. Si umeshaenda wewe? Anakuwekea kichwani au sufuria. Alipoenda kule aliwekewa sufuria kichwani na chungu, alafu ikanuizwa maneno, kile chungu kikazama ndani ya kichwa. Sasa akili zake zote zikachukuliwa. Biashara yake yote ikachukuliwa. Alikuwa na magari, alikuwa na pesa, zote zikaisha. Kila kitu kaisha. Anaona vitisho kila itwapo leo, toa milioni 2, toa milioni 3, toa 800,000, toa laki ngapi. Vitisho kila kifumbe hivi macho, alali. Hajalala kabisa usiku kucha, yuko po. Baada ya maombi akaanza kuangalia vipindi, anasema baba, sijui ninapoangalia vipindi hivi ndio usingizi moja kwa moja ninalala mpaka asubuhi. Na nikamwambia Mungu atakukarabati no matter situation you are. Kuna Mungu ambaye anaweza kukutoa hapo, atakupeleka mahali pengine. Hivi ninavyozungumza anayo furaha, anasema naomba unizae, uwe baba yangu, unishauri na unielekeze njia gani nipite. Lakini ninachotaka kupa mfano huu nimeuleta kutoa vitu vyote vya shetani.
Ukitaka uponyaji huwezi kwenda kuombewa ikiwa bado una human hair za kununua 500,000, 600,000. Unanunua nywele bandia, unanunua vito kwenye mkono vya thamani, sadaka unaleta shilingi 100, shilingi 1000, shilingi 2000, alafu una expect miujiza mikubwa. You are wrong, my friend. Utakuwa unapoteza muda mrefu sana kwa Mungu. Una maana Mungu unamdharau. Mungu si kitu, lakini wewe mwili wako ndio una thamani. Ukiingia dukani unazoa zoa kwa maelfu na unafurahia kutoa hela huko. Kwa Mungu analeta vitu vinyonge, vilivyochoka, vibovu. Kila siku sina hela, unaleta 1000, 2000, lakini kitu unachokitaka, gari unanunua mamilioni, in terms of milioni, unanunua nyumba unajenga kwa mamilioni, unanunua viatu kwa mamilioni. Lakini ukija makanisani hasa ya kilokole, sadaka zao ni 1000, 2000, 3000. Ni kweli? Mshike jirani yako, wewe unatarajia kutoa shilingi ngapi? Ana 1000 mfukoni ameweka kwa ajili ya sadaka. Ana 2000 za Bwana. Angalia Malaki sura ya kwanza ya Malaki. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Alafu tutasoma mstari wa 11 kuendelea. Tutasoma mstari wa Malaki 1:6, tutaanzia mstari wa 8 alafu wa 11 kuendelea. Malaki 1 mstari wa 6 alafu wa 8 mpaka alafu wa 11 na kuendelea. Nitasoma. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiwapi? Bwana majeshi auliza, enyi makuhani mnaolidharau jina langu na kadhalika. Mstari wa 8 sasa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na wasii, ombeni fadhili. Amen. Ombeni fadhili zangu ama ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu. Mstari wa 11. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unapotolewa uvumba na dhahabu safi na kwa jina langu. Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana ni kitu meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake yana nyama, na nyama yake udharauliwa. Tena mwasema jambo hili linatuchokesha namna gani? Nanyi mmenidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali mikononi mwenu, asema Bwana? Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha kama nini. Haleluya. Haleluya. Mshike jirani yako muulize, umeelewa nini mpaka hapa? Akujibu, sio acheke tu. Akujibu kwamba mimi nimeokota hiki. Mshike tena hata kama hataki, mwambie wewe umeelewa nini mpaka hapa? Haleluya. Kwa hiyo kama tunazitaka kuziona baraka za Bwana, lazima tujue jina la Bwana ni kubwa sana. Unapoanza kumtumikia Mungu, ndiko vile vitu vingine vitakuachia. Amen. Vile vitu vingine unavyotaka sana, unataka sana hela, unataka sana kuolewa, kuoa, we tumika tu mbele za Bwana. Fanya kazi ya Mungu tu. Shughulika tu na Mungu, Mungu atashughulika na wewe. Shughulika na Mungu, Mungu ataweka watu watashughulika na watoto wako. Lakini unahangaika watoto kwa Mungu haupo, unahangaika na biashara, utafanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hutapata kitu.
Utafungua duka, utaacha ibada, niko dukani, niko kwenye biashara, niko kwenye, utahangaika na vitu hivyo. Hivi vitu vinasumbua. Mnahangaika navyo kuwa kijana mpaka upara unakutoka na maisha yako yako pale pale tu. Leo una miaka mingapi? Mshike jirani yako. Wewe una miaka mingapi? Mshike tena mkono. Wewe una gari wewe? Mpaka upara sasa unakutoka. Hujui gari inafananaje wala una matumaini utainunua lini. Kwa hiyo vitu hivi ukihangaika navyo, wewe hangaika na Bwana tu. Mungu ataandaa watu. Amen. Atashughulika na baraka zako. Atashughulika na kile ambacho unakihitaji. Lakini anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki, mengine nitawazidishia. Leo tuna watu wana magari ndio wanamkosa Mungu kuliko asiye na gari. Mwenye gari anachelewa ibada, asiye na gari anafanya nini? Ungetarajia katika akili za kibinadamu mwenye gari atakuwa na wahi nyumbani kwa, lakini tofauti kabisa. Tazama makanisa yote, mwenye magari wanakuja mwishoni. Wasio na gari saa 12 ameshaingia nyumbani kwa, amefagia, amedeki, amepangusa kiti. Mwenye gari anakuja kukalia kiti ambacho hajakipangusa. Ni kweli? Lakini alikuwa hana gari, alikuwa zero. Mungu kampandisha, wala mheshimu Mungu kwamba umenipandisha hivi. Ndio kabisa. Mwangalie, alipokuwa hana mtoto, anawahi kanisani kuomba. Mungu amempa mtoto, ibada hauzuri, au anachelewa kabisa. Ukimuuliza sema, ni mtoto alisumbua leo, oma, anakunywa uji anatapika. Ni kweli? Haji kanisani mtoto. Yule aliyekupa Mungu unamuona wa thamani kuliko yeye aliyekukupa huyo mtoto. Umepewa biashara. Leo sije kanisani, biashara zimenitinga. Nina watu wengi wamenitinga. Aliyekupa hiyo vitu ni nani? Mbona unamwacha ukiwa hujaolewa huko hapa unaimba, unapiga kelele, unaongoza ni watu wa Bwana vizuri. Inua sauti yako muombe Mungu. Inua Mungu aweze kusema nawe leo. Mungu ameshuka mahali hapa ili Bwana aweze kukuinua jioni ya leo. Unahitaji kwamba Mungu, naona malaika wa Mungu anashuka mahali hapa. Mahali hapa pana uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Hata sauti yako nibadilisha. Ukiingia kwenye maiki watu utafikiri ni malaika. Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Amen. Lakini siku ukiolewa, biashara yote imefanya nini? Yaani mume wangu nilikuwa namwandalia chai. Kabla hujaolewa ulikuwa unamtumikia Mungu. Kisha olewa imani na ukishaoa na madhabahuni unatoka. Huduma yako inakufa. Kamera inakosa mtu akuipiga. Haupo. Ukipewa kazi unakimbia na ibada. Ukipewa mashamba, ukipewa vitu unaacha. Wewe ni shahidi ulioko Australia, America. Ulitoka una kitu, leo Mungu amekupa vitu, utumishi wako umekufa. Vitu vinaua utumishi. Amen. Pesa inaua utumishi, vitu vinaua utumishi kwa wachungaji, kwa mitume. Pesa zinaua huduma kabisa. Leo wachungaji wengi kila unamwona kijijini kule anatafuta nini? Anahubiri kwamba siku moja nitapata hela, nitatoboa. Lakini siku Mungu akimjia kijijini akampa milioni 2-3, aombi tena. Afungi tena. Huwezi kumwambia mchungaji kuna mfungo, hawezi. Magoti alikuwa anapiga magoti mpaka yameota sugu. Leo yameota manyama tu. Magoti yapigi tena. Wewe mchungaji unanisikia nazungumza na wewe? Leo tunahangaika na vitu vitu vitu. Mungu akitupa vitu vitatutoa kwenye imani, tutaenda motoni. Ulikuwa unakimbia hapa kanisani, unafagia, unadeki, unaitwa kiongozi. Kiongozi njoo. We njoo, unakimbia tu. Sasa hizi una gari unatikisa funguo tu, alafu mtu akuite we. Wewe unanijua, unanisikia? Huwezi tena kutumika. Unajisikia ni mtu fulani hivi ambao unahitaji heshima. Ndugu zangu, tunachelewa sana na vitu hivi. Tumtumikie Mungu. Tumtafute Yesu. Mwambie Mungu nibadilishe. Nataka kuwa mtumwa, sitaki kuwa bosi. Hivi vitu haviniongezei chochote. Ninataka nikiwa na vitu hivi nizidi kushuka zaidi. Biblia inasema Yesu alipoonekana na umbile la mwanadamu akawa mtumwa na mauti ya, akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Sisi vitu vikituinua na sisi tunainuka navyo. Kumbe ukipewa vitu inabidi vile vitu viinuke, wewe uendelee kuwa.
Watu washangaa na magari mawili, mke wake gari, mtoto gari na baba gari, lakini wanawahi kwenye ibada, ndio wanafagia kanisa. Nafikiri hata kondoo kawaida wakija kwa kuona unafagia, wanasema kweli kama mimi sina gari nachelewa ibada na sifagii, huyu ana magari anafagia. Kweli Mungu anaokoa. Unatumia hivyo vitu kumuinua nani? Lakini vitu vikikuinua wewe na wewe unainuka, unapandisha mabega. Yaani vitu vya Mungu vinakufanya utwae utukufu wa nani? Mungu, Mungu, Mungu. Haifai mambo kuwa hivyo katika jina la Yesu. Wakati mwingine Mungu anatuchelewesha vitu fulani kwa sababu ni watoto, hatujajua kweli. Unaweza ukampa mwanao funguo za gari kwa sababu unampenda, lakini gari ikamletea madhara, akagonga ikamuua, ukampa pikipiki ikamuua. Kwa hiyo pamoja na kumpenda mtoto, unaweza ukaendelea kushika baraka zake mpaka akili ipevuke. Ni kweli? Vitu vyote ni vya kwake, lakini umpi mpaka uone amekuwa machua. Na Mungu anaweza kushika baraka zetu kwa sababu anaona haya mambo akitupa yanatupeleka mbali na imani. Akitupa waume upesi, akitupa elimu upesi, hatujajua Mungu anafananaje, elimu zinatuletea kiburi. Akitupa vitu tayari hatujajua Mungu anafananaje, vile vitu vinatuua kabisa na kutuangamiza. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu usubiri tu kidogo ukue, uende ukiendelea kupevuka na kuijua kweli, hivi vitu vitakuwa vya kwako katika jina la Yesu. Wengine mwanadamu ana haraka sana kupata uzima. Akikosa uzima siku moja mbili amekata. Nimeomba jana, nimeomba juzi, lakini bado anaanza kuhangaika. Akiombewa mara tano kanisani hajapona, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Anamuita fulani, leo niombee huyu, kesho anampigia Juma, kesho anampigia askofu fulani, kesho anampigia mtume, kesho nabii wa uongo, kesho fulani, niombee, niombee. Basi ile mchanganyiko wa maombi yale umvuruga kabisa, akawa haponi moja kwa. Kumbe unatakiwa utafute maana penye kweli, alafu ambie mchungaji wangu atakuwa huyu, ataniombea huyu, na mimi nitatoa zaka hapa, baraka za Bwana. Wengine wote funga, ili ukipona ujue nimepona hapa na nimpe Mungu utukufu kwa aina hii. Lakini sasa utakuta ujui hata ukifunguliwa ujui ni mganga aliyekuponya, ujui ni mchungaji gani amekuombea. Wewe unabaki unahangaika tu katikati hivyo. Wakati mwingine Mungu ajishughulishi na mtu ambaye ana nia mbili kiasi hicho. Anasema muwe na nia, ukisita sita roho yangu haina furaha nawe. Angalia kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya Waebrania sura ya 10, Biblia inasema ukisita sita roho ya Mungu inakuwa haina furaha na mtu kama huyo. Sura ya 10 mstari wa 38. 10:38 Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi Kanani hatumo miongoni mwao wasitao. Amen. Kwa hiyo mwanadamu usio na haraka, subiri tu muujiza wako huko hapa. Yesu wa kweli yuko hapa, usiogope. Hujapona leo, njoo kesho. Nimalize kwa kusema haya. Tunaona Yesu ameulani mti, mti ule ulinyauka kesho yake. Amen. Kwa hiyo tukiwa kwenye maombi tusiwe na haraka. Kama umepona leo vema, lakini hujapona subiri kesho yake. Ile kitu inaondolewa. Ile kitu inaondolewa. Mwisho utakuta mtu umenyauka. Hata kama umeombewa leo hujapona kabisa, hata dalili hujaziona, endelea kuwa na imani, usiogope. Mwambie Mungu kama yaliyoshindikana leo yatawezekana kesho. Amen. Unaendelea tena kuweko. Ndio maana Naamani mkoma alijichovya kwenye maji mara 7, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 7. Ndio muujiza wake huko kwenye mlango wa 7. Kwa hiyo usikate tamaa upesi. Umeombewa leo, unataka mume wako aokoke kesho, unataka watoto wako waokoke kesho, unataka biashara zako zifanikiwe kesho. Yaani upesi upesi. Subiri tu taratibu, Mungu ataenda na kujenga na kujenga na kujenga. Mungu miujiza yake ni kama unavyoona mtoto kwa mama mjamzito anakuwa taratibu, mifupa inakomaa taratibu taratibu taratibu, mwisho anakuwa mtu mzima kama ulivyo. Lakini ulianza Kajitu kadogo, taratibu taratibu. Kwa hiyo tusimharakishe Mungu kwenye mambo fulani fulani, tusubiri uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo usikubali ibilisi akutoe kwenye imani yako, kwamba angalia umeombewa sasa, yako wapi? Mbona umeombewa hujapona? Wakati mwingine Mungu, ibilisi huleta watu wanaokuzunguka. Wewe usimeombewa wewe. Angalia umechoma vitu vyako. Hali yako itakujia mbaya, mganga atakupigia simu. Nimechoma vitu vyangu nimejua. Nakwambia kama utaishi, mimi sio mganga. Wazazi watakuja juu. Sasa umechoma vitu vyetu. Sasa umeharibu vitu vyetu, utakuwaje? Kama una imani ya Yesu, kumbuka ni Yesu ndio mwenye power kuliko waganga, kuliko wachawi, kuliko madaktari. Kana Yesu, una imani ambayo haiyumbishwi katika jina la Yesu. Na mganga, zima simu yake, badilisha hata line kabisa. Akikupigia kwa namba nyingine akatrace kwa kupewa, mwambie yes, unaongea na Beatrice, unaongea na John, unaongea na so and so. Nini? Umechoma vitu vyangu, mambo yako yanaharibika. Mwambie wewe niko kwa Yesu ambaye ni giant. Nataka nikwambie kila uchawi utakaotuma kwangu, angalia mganga, hayo maneno yasiwe yanakurudia. Saizi na kinga kubwa, nina immunity, sirogeki, siumwi tena. Kama mmeniibia vya kutosha, sasa nimemwona Yesu mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen. Saizi Yesu ndiye mchungaji wangu, sipungukiwi na kitu. Wajibu. Amen. Wachungaji wako wa kwanza wajibu. Maaskofu wako wanaokufuatilia wajibu. Usipeleke peleke, usipepese macho. Waambie naam askofu. Umetuama, umeenda huko kwenye dini za kisasa hizi, utababaika. Mwambie nimeenda mahali sahihi. Na nakushukuru kwa matunzo mpaka hapa, lakini kuanzia tarehe ya leo ni hesabu sio mshirika wa kanisa hilo. Alafu kata simu. Akusumbui, lakini ukimkwepa atakupigia usiku. Ukizima ukamkata atakupigia kesho yake. Ukizima ukamkata atakupigia wiki ijayo. Ukizima ukamkata atakuja mpaka nyumbani. Lakini ukimjibu umemaliza kesi. Amen. Biblia inasema muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza juu ya imani yenu, mkiwa thabiti katika imani. Mwenye masikio. Kwa hiyo watumishi wenzangu wananisikia kwa radio, kwa YouTube, usiwe na haraka. Umeshaombewa, amini yale uliyoyaomba. Tumeomba majini yasije kwako. Kwa mfano ni nyumba inavamiwa na majini usiku, unaota ndoto chafu, unaota mtu amekaa kwenye kona ya mlango, amekaa kwenye kona ya dirisha. Ukishaombewa, amini muujiza huo ni wa. Hata ukimuona hivi, mwambie umekuja tena, safari hii huwezi kufanikiwa. Amen. Zamani kweli ungenitisha, lakini safari hii sitishiki. Unazungumza, safari hii nimelindwa, nina damu ya Yesu. Kwa hiyo kuja kwako na kutokuja ni kazi bure. Kwa jina Yesu na kuamuru toka. Fire. Mlipue pale, utaona amepotea kwenye hiyo kokona hiyo. Lakini sisi tumeshaombewa, tumeshapona, lakini tukiona mtu kwenye kokona, mke wangu, unaona kile nini? Mimi usikione. Kuna mtu yani kule mchungaji, mpigie mchungaji Robert yuko wapi? Mchungaji Robert yuko wapi? Unatafuta simu huko unakiangalia. Simu iko wapi? Simu unageuza nyuma, juu juu chini, haijaita. Halo. Umejaa uoga. Ukishaombewa, amini we ni mzima. Amen. Hata kama mchawi ungemuona hapo, ana kitu kwako. Sawa sawa? Ana kitu, akijaribu vile vitamlipukia. Utarogeka kama zamani. Saizi umelindwa na nguvu zake aliye juu. Biblia inasema mnalindwa na nguvu zake aliye juu. Hauna haja kuogopa chochote kile. Tatizo tunamruhusu ibilisi kwa woga, kwa mashaka. Biblia inasema ukiwa na mashaka roho yangu haina furaha na. Sasa ukiweza kuyazuia mashaka, wewe ni umeshinda. Amen. Unasikia vitu vinachoma kwenye miguu, unasema kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Vitu vinachoma kwa jina la Yesu mimi vinachoma. Mwisho unakaa chini, kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Na huku unapumzika unanyosha, kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Kwa shetani huwezi safari hii, nimeshaombewa, wewe utapita wapi? Huwezi, unanyanyua miguu unaweka hapa, huwezi, kwa jina la Yesu. Huwezi, shetani huwezi. Unanyanyuka, unaenda. Amen.
Utashangaa baada ya wiki tu wewe ni mzima. Lakini kichoma mawe, hata jina Yesu usemi, unaanza mawe. Mawe, tumechoma lakini kweli mchungaji ameniombea, nimetoka kwenye maombi hivyo, lakini oneteni maji ya moto, vidonge vyangu viko wapi? Ugonjwa wangu umeamka, kumbe ni wa kwako. Shetani anasema kaa nao. Mwambie si wa kwangu huu. Amen. Ni wa kwako, shindwa shetani katika jina la Yesu. Hapo uliposimama tu. Sema na Mungu wako, mwambie Mungu asante kwa maarifa haya, asante kwa ufahamu huu. Kuja kwako katika imani sio bure, nimeokota kitu. Nisaidie Mungu, nisiwe na haraka. Nijue mti ukilaaniwa umelaaniwa. Paza sauti yako mbele za Bwana.